And also maritime. So I think our national strategy will help us to anchor all the areas that we have agreed. And we will do this together with the county government so that we can also play a role in anchoring devolution. Your Excellency, there are other areas because, you know, the blue economy has a number of components. We have the marine, which we are doing here today, but we also have aquaculture. And in areas of aquaculture, we are also working with the IFAD that is supporting 15 counties. And in the next 2 weeks, Your Excellency, will be able to, I think, if your program allows, we will redirect you elsewhere, you know, so that we can also benefit from our aquaculture activities. Through your direction, we have already embarked on the issues of converting the BMUs into cooperative societies. And right now we have landing sites which should be ready in the next 3 weeks. I think the PS is fixing electricity, I think in Kilifi and also in Kwale. There are quite a number that we will be inviting you back to come and launch the landing sites. We have five that are on the pipeline. We should be advertising any time, so that then the landing sites become the first unit for value addition. A landing unit should have cold storage, and then basic value addition should begin there. But once we are ready, Your Excellency, we will invite you so that we can launch this together. Your Excellency, the finance bill that is before Parliament is very, very enabling for fishermen, because in that finance bill, there's imposition of importation duty for fish, because that will definitely inspire local production. And as a ministry, we are very happy for that decision, because we know it will help us to inspire investments in fisheries. And I have seen that there are people who are warning to make the finance bill a subject of demonstration. I think it is important to say that as Kenyans, we now need to transit instead of mob justice, you know, listening to issues of mob justice. It is important that we interrogate. And I think Parliament will be doing public participation on the finance bill, and I'm urging Kenyans to take the opportunity to understand it at that level, so that, because if we go to the streets, we will not have good public participation. And this finance bill is meant to revamp and re-inspire our economy and rediscover our potential. So I think instead of subjecting it to mass action, I think the best way is for us to open doors for participation, so that, like for us fishermen, we are already happy that once we have a reduction of imports, then we are able to increase production here in the sea and in other areas of blue space so that we can inspire investment. So I think I needed to say this, Your Excellency, because as fishermen, we are really looking forward to the implementation of that, so that we can be able to benefit more from the blue bodies. Kwa hivyo, Your Excellency, mimi yangu tu ni shukrani kubwa, kwa sababu kwa muda mfupi uliweza kuangalia ratiba yako na ukasema wewe mwenyewe utakuja hapa. Na sisi tunakushukuru kwanza kama wizara, lakini pia nikigeuza kibao upande mwingine kama Pwani, tunakushukuru sana kwa sababu umepatikana hapa mara nyingi na bado tutaendelea kukualika ili kuona kwamba tunaweza kuendeleza hili gurudumu pamoja. Na tunawashukuru hawa wafadhili wetu wa Jumuiya ya Ulaya kwa sababu wameweza kufadhili miradi hii na tumekubaliana vile itakavyoendelea, na ndio maana ile sera yetu ambayo tunaiunda, Tunaiunda pamoja tukichukua mawazo yao ili kuhakikisha tumeweza kufaulu katika mambo ya uchumi samawati. Na pia nimesema kwamba ule mswada ambao uko bungeni sasa ili kuangalia mambo yetu ya fedha, ni muhimu tujihusishe kwa mawazo. Kwa sababu tumeona wengine wamefanya tishio ya kufanya maandamano kwa hiyo, lakini tunasema kwamba njia muhimu ni sisi kuweka mawazo yetu pamoja ili kuweza kuhakikisha ile ajenda ya rais na naibu ambayo inamlenga sana mwananchi wa chini inaweza kufanikiwa na nchi inaweza kufanikiwa kiuchumi. Kwa hivyo ni muhimu kuwe na mjadala wazi, na nafikiri kitu ambayo tumeona juzi, rais wetu amechukua muda katika vyombo vya habari akielezea yale mambo ambayo yako katika mswada huo na mipango yote ya kumuinua mwananchi. Kwa hivyo tunataka mijadala iwe ya kiustaarabu, isiwe ni mijadala ambayo itakuwa haieleweki. Sisi ni nchi ya kidemokrasia na tumefaidika sana na kuona kwamba tunaweka muhimu mazungumzo na kuweka huru wananchi waweze kutoa maoni. Kwa hivyo mimi sitaki kuzungumza sana kuzidi hapo, Mheshimiwa Naibu Rais, ile tu nimesema ni kwamba kwa sababu serikali za kaunti ni nguzo muhimu, tutaendelea kufanya kazi na wao ili kuona kwamba tunakita ugatuzi katika kufaulu, na mahali kuna changamoto pia tutakuwa tayari kuweza kuona kwamba tunashirikiana.